Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rehema Juma Migila, mbunge wa Ulyankulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imetekeleza miradi ya kufikisha huduma ya mawasiliano katika kata tano ambazo ni kata ya Kanoge ambapo kuna mnara wa Airtel umejengwa katika eneo la Ulanga, Uwoya katika eneo la Uhindi, Ichemba eneo la Ichemba yenyewe, Igombe Mkuru katika eneo la Imara na Mwongozo katika eneo la Mwanditi, ambapo minara hii imekamilika na inatoa huduma ya mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, minara ya kata za Kanoge, Ichemba, Igombe Mkuru na Mwongozo inatumia teknolojia ya 2G, 3G, hivyo inatoa huduma za mawasiliano yenye kasi kubwa, na mnara huu uliopo kata ya Uwoya unatumia teknolojia ya 2G peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Uwoya imeingizwa kwenye mpango wa kuboresha huduma ya mawasiliano yenye kasi na zabuni yake itatangazwa katika awamu ijayo kulingana na upatikanaji wa fedha. Aidha, serikali itafanya tathmini ya upatikanaji wa huduma ya mawasiliano ya simu yenye kasi kubwa katika kata za Nhwande, Silambo na Makingi katika mwaka wa fedha 23/24. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Rehema Juma Migila, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali lingine ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali lakini na maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kabisa minara ya simu au huduma za simu zinafanywa kibiashara, na mwananchi anaponunua vocha yake au internet anadhamiria apate huduma kulingana na pesa au aliyoweka. Lakini cha ajabu, kutokana na kasi ndogo ya hii minara au hizi huduma za simu, mwananchi anafikia muda wa kutumia ile fedha yake unakwisha, ili hali hajapata huduma aliyoikusudia. Sasa swali langu, je, kwa kuwa hizi pesa za hawa wananchi wangu zinakuwa zimetumika na hawajapata huduma, je, haya makampuni ya simu yako tayari kuwafidia hawa wananchi wetu ambao pesa zao zimetumika bila kupata huduma, kwa sababu inaonekana huu ni wizi kama wizi mwingine?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rehema Juma Migila, mbunge wa Ulyankulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa labda niseme kuwa minara ambayo imejengwa katika hizi kata nne ambapo Mheshimiwa mbunge ameonyesha kulalamikia huduma inayotolewa pale, inatoa huduma ya 2G peke yake, haijaanza kutoa huduma ya 3G. Sasa mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunaenda ku upgrade minara hii ambayo ilikuwa inatoa huduma ya 2G kwenda kwenye 3G, ambapo tukishafikia kwenye 3G na 4G, maana yake kwamba Mtanzania na mwananchi wa Ulyankulu ataweza kutumia huduma ya intaneti bila kuwa na changamoto yoyote ile. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.